Unaweza ukaendesha Toyota Harrier kwa siku moja tu ambao utaamua kutumia shilingi 500 yako vizuri.
Nimeupokea kwa furaha kubwa zaidi. Seven Fruit ndio mchezo wangu mama naupenda kucheza sana.
pmbet.co.tz ili uweze kuingia kwenye kinyang'anyiro na kwenye familia ya washindi.
Watu wengi walikuwa wanatamani kujua ni nini kinaendelea kwenye kesi ya Sean Diddy Combs P Diddy tangu mwezi wa 5 mpaka sasa kesi inaelekea mwishoni, lakini P Diddy amekutwa hana hatia kwenye kosa ambalo lingeweza kumpeleka jela kifungo cha maisha, lakini amekutwa na hatia kwenye makosa madogo mawili, kusafirisha watu kwa ajili ya ukahaba, transportation to engage prostitution, mara mbili. Mara ya kwanza ni kwa Cassie Ventura, lakini kwa mara nyingine alifanya kwa Jenny Roy, na kila kosa linaweza kumpeleka jela kwa miaka 10. Hivyo ukijumlisha, kwa sababu kafanya kwa watu wawili, unapata anaweza akaenda jela kwa miaka 20. Lakini pia P Diddy hana hatia katika mashtaka makubwa ya usafirishaji wa binadamu, sex trafficking, na njama ya kihalifu, racketeering conspiracy, ambayo ingempelekea afungwe kifungo cha maisha gerezani. Kesi ilianza Mei 2025 na mashahidi 34 ndani ya wiki 6 pamoja na jopo la majaji lilitoa uamuzi baada ya siku 3. Lakini pia mwanzoni P Diddy alikuwa haruhusiwi kupewa dhamana ya kutoka nje kuja uraiani kwa sababu kwanza alikuwa anahusishwa na kesi ambayo inahusisha kifungo cha maisha, lakini pia alikuwa anakataliwa kutolewa dhamana kwa sababu ana pesa na anamiliki vyombo vya usafiri kama vile ndege binafsi. Kwa hiyo alikuwa na uwezo wa kutoroka na kutoka kwenye mipaka ya nchi ya Marekani. Lakini kwa sasa milango ya dhamana ipo wazi, japokuwa kuna kipengele ambacho bado kinamfunga kutokupata dhamana, vingine vikiwa ni hivyo ambavyo vilisemwa mwanzo, kumiliki usafiri na nini. Lakini kama atapewa dhamana ni atazuiliwa pasipoti yake, lakini pia usafiri kutoka nje ya jimbo lake hatoruhusiwa na vitu kama hivyo. Bado watu wanasubiri kuona hukumu ya P Diddy itakuwa vipi, lakini kinachoendelea ni kwamba huenda asihukumiwe kifungo cha hiyo miaka 20 jela, lakini pia akapewa adhabu ya kutoa kiasi kikubwa sana cha pesa. Tupe maoni yako hapo chini kupitia sehemu ya comment. Jina langu ni Mkaka Knows. Usisahau kushare, kusubscribe, kulike na kucomment, ili nawe pia uwe ni moja kati ya watu ambao wanapatikana kwenye hii familia kubwa. Hii ni PMTV2.